Mimi mke wangu nimempata nikiwa hata sijaitwa B2K. Sina hata nyimbo moja.
Okay.
Sure.
Yes. Sasa hivi nina mwaka karibia wa 12 kwenye ndoa.
Bana, big shout out kwake sana shemeji.
Ah, yani
Hey, yani ni yule mtu alinipenda nikiwa na hustle, nilikuwa nagonga box napanga nyanya, tumekutana huku. Yeye akiwa anachuma nyanya, anafanya kazi za kuchuma nyanya. Kwa hiyo ni watu ambao tumekutana wote tukiwa tuna historia.
Mna historia.
Ila umewahi kumchiti zaidi ya mara mbili, mara tatu hivi?
Au hakika, siwezi kukataa. Hiyo hakika.
Eh.
Haipo wazi.
B2K Kanasa.
Ipo wazi.
Okay. Ah, na mara nyingi huwa akigundua sasa baada ya kumchiti.
Nakumbuka mara ya kwanza mimi nina mtoto nje ujue, na mtoto mwingine wa kiume.
Okay.
Alipokuja kujua ilileta shida, yani haiwezi kushinda kuleta shida. Ilileta shida, lakini baadaye nilikaa nikaongea naye na akanielewa, tukaendelea na maisha mengine.
Yeah, bana tusameane.
Wao ndo wanawake.
Ndio jamani wanatusikiliza sasa hivi tusameane. Kama mke wa B2K aliweza kusamehe, sisi namna gani vipi jamani?
Na kumbuka hii historia yake ni ambayo aliwahi kupost Davido. Davido alisema Chioma alikutana naye before ajawa Davido.
Ajawa Davido.
Since wameishi mpaka pale walipofikia. Kamuoa juzi hapa.
Yes.